Hey bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na POSHYQUEEN na Kajala Masanja. POSHYQUEEN pamoja na Kajala Masanja. CARRYMASTORY bwana imebidi atie neno pia kuhusiana na hili gumzo ambalo limeweza kuibuka kati ya POSHYQUEEN pamoja na Kajala Masanja kuanza kufananishwa na kulinganishwa kwamba bwana nani mkali kuliko mwingine kati ya Posh pamoja na Kajala. So CARRYMASTORY pia amekuja hapa na kupost, alafu anakuja na kusema kwamba je, jamani, ukiambiwa uchague hapo mmoja kati ya Kajala pamoja na Posh, wewe utaenda kwa nani? Yakaja akasema kwamba Kajala tupo na Kajala tupo na umbo Kajala tupo au yupo, alikuwa anamaanisha yupo na umbo zuri, tena kalio lake limekaa vizuri, ila Posh ana kalio kubwa sana tena mfupi wala hata apendezi. Yakaja akasema timu Kajala gonga like hapa, kwa sababu kwamba unaweza kuwa na makalio makubwa na usiwe mtamu yani. Yakaja akasema Kajala Masanja atabaki kuwa Kajala, tunampenda. Kwa sababu kwamba sema shangazi naro kama bado lina dai. Yakaja akasema pia kwamba bora Zuchu aisee. Yakaja akasema pia kwamba hawa watoto sawasawa wanapenda makalio. Anasema ila hii ndio Sodoma na hii ndio Sodoma. Bora niwe na mwanamke kama Zuchu kuliko hawa wenye makalio. Mwingine pia akaja akasema Kajala Masanja bwana no mara wa mimi nitamfuata Kajala. Mwingine pia akaja akasema anasemaje huyo? Anasema kwamba usimfananishe Kajala na vitu vya ajabu wewe. Huyu akaja akasema Kajala Masanja ni original bwana we, Posh apite huko. Huyu akaja akasema Kajala is the best. Sasa kwamba mimi nalipenda ile Kajala bwana, kwanza liko natural. Yakaja akasema kwamba wacha kufananisha Posh na vitu vya kijinga wewe. Yakaja akasema Kajala Masanja dada na mvuto, kuna urembo na mvuto jamani. Kasa kwamba Kajala na mwisho wa nyodo apewe maua yake, being dada mzuri kinomanoma. Kwa sababu kwamba waya huyo Posh ana bonge moja la kalio alafu ni pisi sana. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja ni original. Kwa sababu kwamba Kajala mimi namfuata. Msimfananishe Kajala original na vitu fake jamani. Hebu mwacheni dada wa watu. Kwa sababu kwamba we Kajala Masanja usimfananishe na shepu za ajabu. Kwa sababu kwamba yani POSHYQUEEN ni fake but Kajala ni moto. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja huyo Posh hamna kitu ni zilo. Yakaja akasema kwamba tumalize bwana, Kajala Masanja kashinda au hamtaki wako, usimfananishe Kajala na vitu vya ovyo wewe. Kwa sababu kwamba du mamangu ni moto. Sasa kwamba wengi mnateseka na Kajala Masanja, wai mnapenda kumfananisha na watu wanaodate na Konde ikiwa hayupo na akiwa hayupo kwenye maisha yake tena, basi Kajala Masanja ndo kiboko. Anasema kwamba ila Frida nyie ana tabasamu zuri, sura nzuri, nampenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli mimi namfuata Kajala. Kuna akaja akasema Kajala kwa saa kwamba Kajala bwana, kwa saa kwamba perfect replacement. Akaja akasema kwamba kwa kifupi tuishi Tanzania ni bora ukose kichwa kuliko kalio. Kwamba kuishi Tanzania ni bora ukose kichwa kuliko kalio. Akaja akasema kwamba Kajala kiukweli ameshinda. Kwa sababu kwamba hii comeback hapana ise. Kwa sababu kwamba usitake ni comment ujinga. Anasema wewe unamfananishaje Kajala na vitu vya ajabu? Huyu akaja akasema mwingine mzee aishakuwa na sugu, mwingine bado ni mbichi, alafu mnamlinganisha. Huyu akaja akasema kwamba usifananishe puto na gym. Una akili kweli wewe? Tusifananishe puto na gym. Okay. Yakaja akasema kwamba Posh kalio limeanzia Ubungo mpaka Mbagala, ila anauguza kwamba ila anauguza anavyokunywa masafari. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja Posh ni feki, kwa sababu kwamba kwa mimi mzigo naweka kwa Posh ya ise. Mwingine pia akaja akasema kwamba hapo kuna ujina feki, kwa sababu kwamba feki liko wapi? Mnyakyusa yuko Mnyakyusa huyo anasema mtafute mama yake na dada zake. Anasema kwamba uangalie mashepu yao. Yeye akaja akasema kwamba wana shepu ila kayazidisha, hakuwa hivyo.
Yakaja akasema kwamba mtofautishe unene na shepu, Poshy na shepu bwana. Yakaja akasema unalinganisha watu na wowowo. Yakaja akasema kwamba acha kufananisha watoto na wazee, utapata laana wewe. Yakaja akasema kwamba hapo kuna choo cha kukaa na choo cha kuchuchumaa mkuu. Anasema know the difference. Okay. Yakaja akasema kwamba hivi vitu bwana vya nje, lakini hakuna maajabu yoyote, trust me. Akasema kwamba timu Poshi tujuane. Yakaja akasema kwamba itosha kusema Harmonize ni mtu mbadi. Akasema kwamba sema Poshi hapo mbele kumevimba. Yakaja akasema kwamba sema okay. Yakaja akasema pia kwamba Poshi kiukweli mimi ndo nayemchagua. Kwa kwamba hapo kute kuna mdada naye anataka achague. Haya, unajishindia huyo Poshi alafu unampeleka wapi ukipewa? Anasema hebu akaka chagueni, sie yetu ni macho tu. Kwamba eti mdada unakuta anachagua. So huyu hapa anasema kwamba ikitokea kwamba ameshinda Poshi alafu umepewa mchukue Poshi, unampeleka wapi wewe? Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona wewe unachagua, uliyemtaja ndo moyo wako ulipo. But on my side msichana namchagua Kajala Masanja. Posh nitaanza naye usiku wa manane, siachi kitu. Akaja akasema usimfananishe Posh na vitu vya kijinga lo. Kwa sababu kwamba mfananishe Posh na lile dubwasha jingine la Rwanda, sijui liko wapi se. Kajala Masanja unamuonea tu. Akaja akasema kwamba kiukweli mimi namchagua Poshi. Akaja akasema kwamba Poshi kaua Kajala Masanja, kwamba Kajala Vetelani. Jamani.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.